Naam, namuona kamanda hajaenda mbali zaidi.
Kabla kamanda hajatia neno, wakati nazungumza uwezo mkubwa wa Stephane Aziz kwenye kufunga, kuna mtu amenitumia ule ubaya aliofanya dhidi ya mnyama Simba.
Azizi Ki.
Nimetumia
Huyu alifanya ubaya wote na mnyama Simba.
Kwanza Kibunge anakuuliza hapa, anakuuliza kipindi kimeanza, maana watu wa Yanga ndo wanaamka saizi.
Huruma. Ule kama ule ukiwa ubaya, vile vitu si vitu vya kawaida tu, tushamuona.
Tulia, tulia kwanza kamanda, nimalizie.
Yaani vitu vya kawaida wewe umefanya mara ngapi?
Kamanda, nitakupa kijiti. Ngoja nimalizie.
Jeff, wewe umefanya mara ngapi?
Unajua bao alilofunga Azizi hapa, unajua alimchukua Henock Inonga. Alipewa pasi kama anaingia kushoto, kulia, kwa Inonga, akakata kushoto kwake, afu akaweka kibati golikipa wa
Kulia.
So, yani nachosema mimi no, naposema mimi vitu vya kawaida, tushamuona Feitoto anafunga goli la vile, Balama Mapinduzi tushai kumuona anafunga goli la vile.
nchi. Ngoja kwanza basi.
Umeelewa? Kwa hivyo yes.
Ili ambalo
No, point yangu mimi nyepesi ni kwamba let's not behave as if ndo ile ilikuwa mara ya kwanza tunamuona Aishi anafungwa vile, au hatujawahi kuona Mtanzania mwenzetu akifanya kitu kama kile.
Jefu, Kibati, ngoja kwanza.
Mimi hoja yangu iko hapo.
Kibati alichopiga Fei. Sawa, kwenye nusu finali dhidi ya Simba.
Na hii ndio kama vile alivyofunga Mayele ile tik-tak jemedari, unakumbuka?
Sio kwamba ni bao ambalo halijawahi kufungwa. Watu hawakushangaa.
Watu tulikumbusha kwamba haya zaidi kashafunga, tumemuona, tushamuona Shabani Chilunda katoka Mtwara hapo.
Kwa hiyo likifunga goli la vile tusishangae kwa sababu
Mbona
Tushamuona Ibrahim Ajibu Drogba.
Kwani Jeff, mbona makasiriko?
Lea, mbona
kwani likifungwa goli la vile watu wasishangae kwa sababu
Mbona makasiriko Jeff?
shida gani?
lishawahi kufungwa?
No, hoja yangu mimi ya msingi.
Kwamba watu hawapaswi kushangaa kwa sababu lishawahi kufungwa au
Kuna wakati no. Kuna wakati watu wana behave as if yani haijawahi kuonekana, unaelewa?
No. Excitement ya mpira wa miguu
Mpaka kuna msikilizaji anauliza mbona Jeff kama anaumia hivi?
Kama katoa panga hivi.
Mimi
yani likifanywa jambo la mpira hata kama limeshawahi kufanywa.
Wilson Oruma kama mkurugenzi wa fedha na katibu wa kikao, GEOFF LEA tupishe.
Atupishe.
Tupishe tumjadili Azizi
E bana, hiyo ni kuhusiana na
Balama
Mafunguo.
Azizi.
Mapinduzi kafunga goli kama lile.
Hiyo ni kuhusiana na Azizi Ki.
Feitoto anafunga kila leo.
Tunaenda katika story nyingine au unataka kuongeza hapo hapo?
Kuna swali mimi nataka nimuulize Jemedari.
Maanake Jemedari, kuna taarifa pia umeipost ya Young Africans.
Jemedari, kuna swali nataka nikuulize.
Young Africans walikuwa wanaenda kambini Uturuki, naona wamebadilisha hawaendi tena safari eh?
Tutafika huko.
Eh?
Tutafika.
Tutafika. Tumalizane na Azizi.
Jemedari.
Una Azizi.
No, Jemedari.
Tumalize na Azizi kwanza.
Mimi nina swali kwako. Watu hapa tumezungumza ubora wa Yanga kwenye eneo la kushambulia. Imezungumza Simba kwenye ubora kwenye eneo la kushambulia. Lakini sikuona hizi timu zikiwa na pressure ya kuimarisha kwenye safu zao za ulinzi. Huku wanapokwenda kwenye michuano ya kimataifa, unadhani kwamba wako salama kwa watu ambao wako nao?
Lomalisa ni kitasa. Anaweza kucheza kama beki. Anaweza kucheza pembeni kushoto, anaweza kucheza katikati. Kwa mpira wetu anaweza kucheza popote. Huko anakocheza. Kwa hiyo ni beki.
Kwa maana ya michezo ya kimataifa.
Hata nyumbani beki bwana, Faisali akicheza mechi za kimataifa anacheza beki, au kwamba akija hapa acheze forward. Kokote unacheza kama vile vile tu. Kwa tayari wameimarisha huko. Hata Simba nimeona Mohamed Ouattara amekwenda kuimarisha eneo la ulinzi.
Tayari na maana Ouattara.
Hiyo tena haina mashaka hiyo.
Sawa.
Tulikuwa tunasema kuhusu Azizi. Kwa hiyo nimemsikia Huruma, amezungumza vizuri. Nimemsikia mawazo ya Jeff pia. Huruma amezungumza Yanga kwenye kusajili na matarajio yake kwenye mechi za kimataifa.
Ndio.
Sio? Na yes, Young Africa wanasajili na inawezekana kabisa wanasajili vizuri. Na matumaini yakawa makubwa. Lakini kwanza tukumbushane issue ya kimataifa ni process. Sio jambo la ukisajili wachezaji wazuri tu utakwenda utaenda utashinda utafika sehemu fulani.
Ukafanikiwa.
Hayo ni matarajio uliokuwa nayo kutokana na wachezaji uliokuwa nao, lakini kufikia huko unakotajwa ni process. Haiwezi kutokea overnight kwamba mkienda tena basi wewe kwa sababu umemsajili huyu na yule na huyu mnaenda mnashinda. Tukumbuke katika hii misimu mitano inatajwa ya Simba kufanya vizuri, sio? Imefanya vizuri, robo finali ni tatu tu, lakini misimu Simba rosheni ni mitano. Hizi zingine zilikuwaje? Walikwenda hapa wakiwa wametoka robo finali, wakaja kwa mabingwa, wakarudi wakakutana na Udisongo, wakatolewa raundi ya kwanza.
Ndio.
Sio? Tukasahau hapa, watu wakakimbizana na bwana Uchebe akapotea. Sawa sawa. Na Simba ilikuwa vile vile, wakaenda sasa Simba wakaenda kumchukua yule aliyeleta ubaya Miquissone, wakamleta. Kwa tusishangae Atakuwepo Aziz Ki, atakuwepo Gael Bigirimana, atakuwepo nani, utakapopangiwa plateau watakunyoa, tusitetereke. Ndivyo mpira ulivyo, kwa sababu leo kuna timu gani hapa na ilikuwa inasajili kama PSG na hawajafika fainali? Si mnajua malengo yao ni kwamba wakachukua kikombe. Unaona wanavyo struggle Man City. Si mnaona wanavyo struggle? Wanataka Champions League, sio kama hawataki.
Akiwa analishikia kwenye redio.
Chelsea ilihangaika kweli kweli mpaka inafikia hatua
Hata PSG wenyewe.
Yes. Hapa tunapozungumza Arsenal haijawahi kufika fainali, imecheza mara moja tu.
Lakini Oruma alikuwa anazungumzia Oruma alikuwa anazungumzia art ya Aziz Ki.
Yes, Akazungumzia kuhusu mashindano ya kimataifa. Sawa, amezungumzia kuhusu mashindano ya kimataifa na matarajio yaliyopo. Sawa.
Ndio.
Na akataja mpaka perimeter za timu hizi mbili, sio kushinda ndani.
Ndio.
Sio, ni kushinda mashindano ya kimataifa. Mimi nikiwa nimekaa kimya, huwa nasikiliza pia.
Yaani ligi ni kawaida. Yaani ligi ni kawaida.
Sawa sawa bwana, uongo bwana Huruma?
Ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo mimi nakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Yes, ndani huku pia mpira wetu wa ndani. Yaani unajua unaweza kuwa na kila mtu.
Jemedari.
Alafu ukakutana na Ruvu Shooting.
Jemedari, tutarudi kwako.
Washakula vizuri, wanakupiga tu.
Tutarudi kwako. Nataka niwaambie Jemedari, tutarudi kwako.
Hawana habari na wewe.